Naam, International mzee wa zamani, Lauzinho fundi kwelikweli. Tumesikia bwana, kumbe mambo ndo yanaanza kufumuka sasa hivi bwana. Kuna watu walikuwa wanakwamisha madili likiwemo Kagoma pamoja na Elia Mpanzu, na watu wakaomba mchezaji Kagoma aombe radhi kwa uongozi wa Yanga, kwa nini amefanya vitendo kama hivi. Kwa upande wako wewe kama Lauzinho, una kipi kwa mtazamo wako, unaona kipi ni sahihi kuomba Kagoma msamaha kwa Yanga au Yanga yale maamuzi yanatosha kwa kupitia barua ambazo zinasambaa mtandaoni?
Kwanza tu awali ya yote tuwashukuru Mwenyezi Mungu, alafu cha kuanza kabisa, kwanza huyu kijana mtoto mdogo huyo ambaye anajiita Alphonse, kwanza tangu aanze kuingia pale nyuma mwiko, nimetokea tu kuto kumuelewa wala kuto kumkubali kwa sababu ana unafiki mwingi. Niwaambie tu na niwajuze kwamba mchezaji Yusuf Kagoma hatoomba radhi, hataomba msamaha wowote kwa sababu ni mchezaji halali wa Simba Sports Club na ni mchezaji ambaye amecheza mechi takriban mbili na ni mchezaji ambaye anatunufaisha sisi wana Simba. Na nikija sehemu nyingine, Yusuf Kagoma alisaini mkataba kama wanavyodai mkataba wao. Hiyo ni kawaida kwa football, ila mtu anaangalia maslahi makubwa kwa wapi. Kama leseni imetolewa mchezaji na shirika la na bodi ya ligi TFF, maana yake ni halali kwa Simba Sports Club. Tuambie tu, Simba haiwezi kupokonywa pointi alama 6 na Yusuf Kagoma atacheza kwa sababu huyu mtoto Alphonse hao wao ndio walioleta unafiki wa kumfanya madili yetu mingi ya feri. Kwanza ukiangalia dili moja la Elia Mpanzu, ile ilikuwa ni dili yule aje Simba Sports Club, lakini wale watoto wameenda wametia fokofoko, wametia maneno mpaka yule jamaa akapeperuka.
Ilitrendi sana.
Ila tu niwaambie kwamba this time atakuja Elia Mpanzu, tutafanya surprise moja kubwa sana dirisha dogo, tutamleta vyuma Elia Mpanzu na kijana wangu mdogo wangu Feisal Salum Feitoto atatua pale Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba pale utakapoanza dirisha dogo sisi, yani sisi Simba Sports Club itakapoanza ile dirisha dogo tutakuwa na crew kubwa sana, au tutakuwa na timu kubwa sana ambayo itaweza kufanyaje ku maintain status yetu, kwa sababu naliona pengo la Elia Mpanzu pale, ila kwa sababu yule Alphonse yule alitia fyoko fyoko kule, kwa sababu wao wanatengeneza mazingira ambapo wanakuja kumshawishi au kumfanya mpaka rais wao anaonekana wa kawaida, kutokana timu wanaipa madeni, timu wachezaji wanadai, wanatoka wanadai, unakuta wachezaji wengine hawajakamilisha usajili. Tatizo lao ni huyu mtoto Alphonse kutia yale maneno maneno makubwa. Kwa hiyo yeye kaenda kuongelea kule kwamba Kagoma aombe msamaha, sisi tunasema aombe msamaha, afanyaje? Wala afanyi kitu chochote, na kama kawaida dimbani atapiga dakika 90 kama kawaida, hakuna cha kuomba msamaha, hakuna kitu chochote.
Hamna cha kuomba msamaha. Ina maana ule msemo ambao wanasema kwamba hata mfanyeje Simba kuwa na mkongo lazima mtumie, mtapata tabu sana.
Wakongo tumewatumia, tulikuwa nao na walikuwepo na ikawa wanatumia kwa mambo ya ajabu, lakini sasa hivi tu tunawaambia ubaya ubora, tukimaanisha kwamba popote mnapotia mguu na sisi tunatia mguu humo, kwa sababu mnaleta fitina nyingi. Mmekuja kwenye fitina ya masuala ya wachezaji, tena mnakuja fitina pale tunapocheza, mnataka kuja kuingia tena kuja kucheza baridi. Sisi ubaya ubora, hapo hapo tutawaruhusu, mtakuja kucheza ligi yenu, lakini kama kawaida sisi ukitia mguu na sisi tunatia mguu, ukitia shoka tunatia shoka. Sisi sasa hivi hatutaki masiara, kwa sababu ukiangalia kijana wetu Yusuf Kagoma na ukiangalia kijana wetu Elia Mpanzu akifanikiwa dili, kwa sababu bosi ameshasema dirisha dogo ataingia, na hapa tu inch moja, yaani kakosa kosa tu Fadlu kaamka siku hiyo, yani kachoka, yani ile ile Fadlu kachoka, yani ile kaamka na mawenge, mtu anachezea chuma hizo chuma 5, yani hapo Fadlu kachoka.
Tano. Yaani hapo timu haipo fitness.
Yaani hapo timu iko fitness, tumeamka vibaya tu, mtu anachukua 5 huku. Mbavu yangu na Elia Mpanzu, mbavu na Joshua Mutale pale katikati na Christian Leon na Ateba hapa katikati na Feisal Salum Feitoto, chini na Debora Fernandes Mavambo na Yusuf Kagoma, mbavu Baba Esther, mbavu Zimbwe Junior hapa kati na Shamo Karaba hapa na Che Malone Fondoh Kuta Eriko hapa na Spider hapo mwanangu, Fadlu kaamka ni siku hiyo kaamka vibaya. Mtu kachukua chuma hizo lakini Fadlu kaamka kapshapiga mokola yuko vizuri.
Tano.
Mtu yani kakosa kosa na 10. Kwa hiyo ajipange sana, ubaya ubora mwaka huu tunao.
Unawashauri nini watani, kwa sababu katika kesi zao zote asilimia kubwa, sikumbuki kesi ipi ambayo wameshawahi kushinda kuhusu masuala ya wachezaji.
Hawezi kushinda kesi kwa sababu wanakurupuka, na ukiangalia vitu vyao wanavyovifanya ni vitu ambavyo hawaweki mikakati, alafu wanatiana chaka, na huyu mtoto Alphonse anapotia chaka akija kuongea maana yake anawaharibu wao nini wale huo uongozi wako. Ukiangalia kama hapa juzi kuna kesi imetokea, mchezaji yule kutoka Englebert Mazembe wanadaiwa karibia takriban milioni 230.
Okay.
Ukiangalia pia Okra pia anadai huko kwamba wao ni timu ya kudaiwa. Nikisema Simba Sports Club is the big team hapa nchini kwetu Tanzania and Africa all. Ni timu kubwa, watu ndio wataelewa, kwa sababu huwezi kukuta Simba Sports Club kuna mchezaji kaondoka au anadai, au mchezaji kaondoka ana tatizo hili. Hapo utakuta wachezaji wote wana matatizo alafu wanaipenda. Alafu hao hawa timu hii wanatia chokochoko kwa kila mchezaji tunayemtaka, wao wanatia obstacle. Kila mchezaji tunayotaka wao wanatia obstacle. Ndio maana tukasema ubaya ubora, tutadili nao, na kama kawaida wakitia mguu sisi tunatia mguu kwa huku mpaka tujue wapi wanapofanyia mambo yao, mpaka sisi tunawakusema.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nadhani ni moja kati ya sababu ya kumtimua pia nani Manara pale, maana Manara sasa hivi kapotea kwenye ramani ya soka, sio yule ambaye tunamjua.
Wale wamemtimua kutokana na vitu vyake ili waje watuletee philosophy, wajua wanamtuma yule, wamemtimua sio kama wamemtimua, yule ni janja toto. Maana yake kwamba si kwetu tukija kumkubali kuna siri zitakuja kutoka kwenda kule ili wao watubaini. Kwa hiyo sisi tumesema tumpokee mtu, atupokee. Kama mtu kasaliti timu tu ya Simba Sports Club, na sisi tunamsaliti. Ubaya ubora. Kama tuliweza kumtoa mtoto Makabila yule asiimbe katika mechi zetu, na tukamwambia kabisa akiingia tukampiga hata mawe. Kwa hiyo tuna uwezo yoyote ambaye anataka kurudi kuvujisha siri za Simba, sisi tutadili naye. Kwa hiyo sisi hatutaki masiara, hatutaki mambo yote. Sisi ubaya ubora. Yaani hapo, yani sisi kokote, yani Simba wote, mtu yoyote anayehujumu hata kwenye magrupu, mtu tuna left. Tukimwona tumuelewi mtu tunaachana naye yani. Bila kia leo zaidi tunamtimbia yani. Tunamwambia kabisa kwamba issue fulani sisi hatutaki. Kwa hiyo hata hiyo issue kwamba yule jamaa wao kumtuma aje huku, sisi hatukubaliana nao. Wao kama watampokea au viongozi, sisi hatutaki. Tunawaambia kabisa watakuja kusoma siri zetu, mifumo yetu, ili baadaye waje kufanyaje, kutumbua. Kwa hiyo wameona kote yale maduka tumeyatoa, wameona sehemu nyingine zile ambazo wanazopata faida nazo tumezitoa, tumebana sehemu nyingine. Kwa hiyo wanataka kutumia ile ili mradi ajue siri. Ubaya ujue la tunadili nao.
Kwa hiyo Manara anarudi Simba kwa ajili ya kusoma mifumo ili akirudi Yanga atoe ile mifumo ili aweze kukaa juu ya Ally Kamwe, au iko vipi?
Anataka kurudi ila hawezi kurudi kwa sababu ukisema anarudi kwamba sisi tutampokea, si hatuna habari hizo. Si ukishaondoka umeondoka, ukisaliti chama umesaliti. Umeona?
Lakini mabosi wakimpokea
wanasema ondoka moja moja alosaliti chama. Maana yake moja moja alosaliti chama tutamtoa. Kwamba yani ikiwa ni nani sijui ni nani ni nani ni mpishi ni nani, hata saliti yote sisi tutamtoa. Hatuwezi tukadili na vitu kama hivyo. Tunasumbuka, bosi wetu anaweka mpunga mwingi, alafu end of the day tuje kumkubali mtu ambaye atakuja kuturudisha nyuma. Wana Simba sasa hivi tunataka furaha, tunataka kombe la Premier League, tunataka kombe la CAF Confederation Cup, na viongozi wasikie clip. Sisi hatutaki masiara, yani dini sijui nini, yani muhimu vitu hivyo, yani muhimu. Na mtoke mbele mtuambie swala sio la Kagoma, siku kuhusu masuala gani, muongee ni kwamba hichi kitu kipo, kama kipo sisi tunafanya. Alafu kuna kitu chengine nataka niongezee. Kitu kimoja kizuri sana, kuna mtu anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Tunaomba TFF, tunaomba jamani, wana Simba, kiingilio mtupandishie. Huwezi kumwangalia Debora Fernandes Mavambo kwa shilingi 20,000 au shilingi 10,000. Debora Fernandes Mavambo unatakiwa umwangalie na shilingi 30,000 kwenda juu. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wa Simba, Debora Fernandes Mavambo anapoingia pale kumwangalia pale KMC ni shilingi 30,000 kwenda juu. La pili, Debora Fernandes Mavambo tunaomba Azam TV inapocheza mechi ya Simba Sports Club, Simba Sports Club tunawaomba Debora Fernandes Mavambo akiwa anaonyeshwa pale raha anazotupa, kifurushi kipande kiwe kina kifurushi chetu tu cha shilingi 35,000 hicho cha wanasimba tu, tunaangalia mechi ya Simba Sports Club. Hilo la pili. La tatu, tunawaomba jamani, tunawaomba TFF au tunaomba uongozi wetu, Debora Fernandes Mavambo achungwe sana na mishangazi ya Dar es Salaam. Tunamhitaji kwa sababu ni mchezaji ambaye anatupa burudani pale ndani. Kwa hiyo wamlinde, wamwekee security. Ikibidi wamtafutie nyumba hata Masaki, kwa sababu raha anazotupa Debora Fernandes Mavambo, sijawahi kuona kiungo anatupa mambo matamu kama yale. Hiyo ni jambo la tatu. Jambo la nne, tunataka yule kocha Fadlu David asimfanyie sabu Debora Fernandes Mavambo. Maana yake anatushusha raha wana Simba kuja kumwona Debora Fernandes Mavambo aka Petit Emmanuel Petit.
Lakini kuna wachezaji wengine wanatamani nao kuwaona wana Simba.
Wachezaji wengine wapo, lakini Debora Fernandes Mavambo tunaomba kwamba unapomtoa Debora Fernandes Mavambo, kocha Fadlu David, maana yake unatukosesha raha, kwa sababu Debora Fernandes Mavambo tunataka kuona anavyofanya mapenzi na mpira hadharani, maana yake anatupa burudani anapopiga pasi zake, anapoachia Debora Fernandes Mavambo tunataka tu awepo tu pale, kocha Fadlu David afanye sababu watu wote, lakini Debora Fernandes Mavambo amwache.
Kama Mzamiru.
La tano, ninachotaka mimi wamuongezee mkataba wa nini wa hata wa miaka 10. Tunawaambia tu ya uongozi wa Simba, itakapokuja timu hata kama ina bilioni 10 wasimuuze Debora Fernandes Mavambo.
Kwa mnaiga alichokifanya Yanga.
Sisi tunawaambia hata ije bilioni 10 hatuwezi tukamuuza Debora Fernandes Mavambo. Tunataka muongeze mkataba, alafu watuambie tu bana, mashabiki wa Simba, sisi katika nini mshahara wa Debora Fernandes Mavambo sisi tutachangia hata hiyo bilioni 1 mshahara wake. Wana Simba nao uwezo huo, tukamchangia kila mwisho wa mwezi Debora Fernandes Mavambo, ila tupe tu burudani pale ndani. Utapata wapi kiungo kama Debora Fernandes Mavambo? Anapiga pasi, anaachia, yani anapokufuata kama anakutongoza kuja kuchukua mpira, anauchukua, anapiga pasi zake. Wewe utapata wapi mtu kama huyo Debora Fernandes Mavambo? Hayo ndiyo maoni yangu kwa Simba Sports Club. Huyo mtu anatakiwa awepo pale Simba Sports Club anytime, yaani mkataba wake ni miaka 10, sio mitatu. Alafu pia tumtafutie mtoto mzuri wa Kitanzania, aache mbegu.
Okay.
Debora Fernandes Mavambo AFCON ya mwaka 2030 kwa 35 tunakuja kupata faida ya Debora Fernandes Mavambo, kaacha mbegu Tanzania. Kwa hiyo yangu ni hayo kwa Debora Fernandes Mavambo.
International. Bwana, umetisha sana.
Sawa.
Utaacha komenti yako kwa kitu ambacho amekiongea Lauzinho kuhusu swala zima la Yanga kuharibia madili, Simba kuzuia dili la Mpanzu. Yote ameweza kufichua, kumbe yote ya nyuma alikuwepo mtoto wa Alphonse. Bwana, kweli ni hatari tupu.